Yeah, nataka nikwambie kitu kimoja. Harmonize ni mshikaji. Mimi sioni kama Harmonize ni mtu mbaya. Watu wanajua kama Babalevo wanaonaga Harmonize ni mtu mbaya sana. Harmonize sio mtu mbaya. Ni mshikaji ambaye hanaga shukrani. Na hicho ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida watu kukosa shukrani kwa watu waliokusaidia ukakosa shukrani. Hichi ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana tunaambiwa bwana, tenda wema uende zako. Lakini sioni ubaya wote wa Harmonize. Hajawahi kumpiga mtu. Wewe ushasikia Harmonize amempiga mtu mangumi, si vitu gani gani? Labda wanapigana huko, labda wanafichana siri. Lakini kwa huku kwetu mimi nakutanaga na Harmonize mara nyingi. Mbona hajanipiga?
Mnasalimiana.
Tunasalimiana na kila kitu. Aso bana, sometimes anakuwa na mahela, anakuonesha mahela anayo. Ni mtu safi. Mimi sioni kama
Ushaokota?
kuna tatizo lolote.
Ushaokota?
Lakini swala la Harmonize kwenda
Kokota.
na nili.
Baba Levo ushaokota uje kuokota?
Baba Levo mshakokota.
Mara nyingi nakutana na Harmonize, tunakuwa tunakutana yeye, yuko na tajiri na mimi niko na huyo tajiri. Kwa sisi wote huwa tunaokota kwa huyo tajiri. Au sio bwana? Kwa so yeye hela anakuwa nazo.
Umesema nakuaga na hela.
Sasa anakuwa na hela sasa kwenye buti na mimi niko na tajiri. Nikiokota kwa Harmonize tajiri atanipa nini? Kwa naokota kuna siku nitaokota kama akiwa amezilebulebu, si unaokota tu. Lakini swala la kusema Harmonize, mwanzoni tulivyotangaza sisi tunaenda Mtwara, akasema mnadanganya, sitokuwepo. Lengo ni kwamba wananchi wasiende kwenye show, show isijaze ili acheke.
Lakini hapo alisema kwamba nendeni.
Lakini kiuhalisia ameona baadaye show kama Wasafi Festival ina nguvu, ina magiant wote. Hakuna giant ambao hayupo mle. Watabakia wawili tu, labda Harmonize na Alikiba basi. Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa, na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambao ndio tunaoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana. Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie. Hata Kilandage mpata hasara sana.
Mke wangu mbona hujaigusia?
Mimi nachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe.
Kwamba alijipendekeza.
Hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri. Ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu. Lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana? Leo hii hatuongei naye, ile nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara. So aliamua kuyamaliza. Na alipoamua kuyamaliza kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi. Wake wale wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu. Wanavyocheka, wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao alikuwa nao na matatizo nao, ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza. Nadhani ameshaona kama ameshapata riziki, sasa ni vyema kumaliza matatizo ya watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz, ndugu yangu.
Sababu ilikuwa ni nini ya ugomvi? Wasiojua. Kwa sababu tumeona wengine wanahusisha mpaka.
Sasa tukianza kurudisha mambo, kwa nini Ommy Dimpoz na Diamond waligombana? Ile tunakuwa tunawarudishia nyongo ambao wameshaitema.